Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story kaweza kupata ujumbe alipokuwa akifanyiwa interview na kuweza kuuliza kwamba unamzungumziaje ile binti ambaye ilisemekana kwamba anatoka na Uncle Shamte.
kwa Mama Dangote
Mama Diamond akasema siwezi kumwamini kwa sababu hana vithibitisho vya kuniconvince kwamba bwana kweli anatoka na Uncle Shamte.
Vithibitisho vyovyote vya kunitetemesha mimi na mume wake kweli.
Sasa hapa naona Karima Story akaja akapost hiyo interview na kusema kwamba Mama Dangote, sikia kwanza anavyoanzaga Karima Story kwanza.
Anaanza kukuita jina sasa.
Mama Dangote, wewe sio wa kugombana, wa kugombania mwanaume na watoto wadogo Insta. Dada, jitokeze kweli ka Uncle Shamte ni mume wako. Dada,
Ambao uliwahi kusema
jitokeze kweli kama Uncle Shamte ni mume wako.
Jitokeze kweli ni mume wako.
Acha kujificha.
Usijifiche.
Huyu hapa akaja akisema kwamba wewe naye Karima Story, acha kuandika vitu vya kipuuzi. Mama Dangote si kama mama yako huyo. Kwa kwamba huyu mtoto ndo hana adabu, kula sahani moja na mama zake. Mwana Isaya mtoka pabaya huyo binti anasema kwamba niende ama nisiende, kwamba niendelee ama nisiendelee kumchana,
Kwa yule mtoto yule ndo inaonekana hana adabu na mama yake.
kula sahani moja. Lakini sasa atafanyaje kama Uncle Shamte kamfuata?
MABINTI wa siku hizi wameshashindikana. Unajua mabinti wakati mwingine, unajua Uncle Shamte ni mtu ambaye anajulikana sasa hivi kibongobongo hapa. Yaani katika wazee ambao wanajulikana kibongobongo, Uncle Shamte yumo.
Kwa anaweza kafatwa.
Kwa maana yake anaweza kafatwa, halafu wewe unayemfuata hata kama umefuatwa na Uncle Shamte mwenyewe, hebu angalia basi age yako ulionayo na ya Uncle Shamte, basi wewe basi kidogo na stara, eh? Mabinti. Kwa hiyo maana yake ndio maana anasema kwamba binti yule kidogo hana nidhamu kwa sababu kula sahani moja na mama.
Amekula sahani moja ni mamake.
Kwa maana yake sio vizuri
Kwa sababu kwamba wewe mama, acha kilomo nyongo, acha kilomo nyonga, huna kwamba huna kwa nini tusimkamatie? Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba najiuliza yule mtoto walimpatia wapi? Au ndo unajidanganya au jui wana kwamba hawapigi picha wanamchuna kwanza. Okay, huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote hajui kwamba anajidanganya, hawapigi picha ila wanamchuna kwa hiyo manake labda Uncle Shamte anakuwa anaenda kumora kule pesa,
kwamba yule mtoto alimpatia wapi kwanza. Anachukua pesa kwa Mama Dangote anapeleka kule.
alafu anakuja anapika hapa.
Hatari sana. Lakini mambo mazito sana, mambo ya familia ndugu yangu. Ukiingilia unapotea. Ukiingilia sana unapotea.
Unasema kwamba huyu mama General angekuwa kaenda shule ama angekuwa na akili nyingi, angekuwa anaenda kwa redio kuhamasisha wanawake, angekuwa wa maana sana kwa nchi hii. Unaona eh? Ila akili yake yote ipo kwa Uncle Shamte.
Kuhamasisha
Yaani kwamba right kama Mama Dangote angekuwa anaenda kwenye redio kuhamasisha wanawake
kuhusu nini?
chochote, anasema kwamba basi angeonekana wa maana sana kwenye nchi hii, lakini akili yake yote ipo kwa Uncle Shamte.
Unajua hiyo comment hiyo ya hivyo ingecomment kwa Mama Dangote, jibu lake mimi na mimi hapo lingetoka sawa. Acha tu. Nalishikilia jibu, inabidi nikae kimya. Angejibiwa au Zari, hiyo comment ende kwa Zari. Jibu lake ingekuwa ni moto.
Kwamba wanamwambia Mama Dangote awe mhamasishaji wa wanawake
Mhamasishaji wa wanawake.
na sio kuangalia mapenzi kwenye redio.
Jamani. Hatari sana.
Huyu anasema kwamba mwanamke mzima yupo anagombana na watoto wadogo. Huyo Shamte kavielewa kwamba huyu Shamte sijui kavia ataelewa tu maisha yake yote. Ana maana gani?
Kavia.
Via ataelewa tu maisha yake yote. Kwa sababu kwamba mwache mama wa watu huko, kwa sababu kwamba sasa kama anaoneshwa mara sijui mapicha mara sijui nini, anakuja kulialia nini sasa? Si atulie tu. Kwa maana gani? Kwa sababu kwamba huyu dada hajakusikia Kalima Story. Ni mtagi ili mjue. Kuna saa kwamba watu wanasema tumtagi.
Tumtagi ili umjue.
Kwa sababu kwamba mume si mchezo bwana.
Hata kama umri umeenda, wewe ni wa kwako. Inabidi umshikilie, fanya mbinu zote ili arudi kwenye line.
Sasa kwamba sasa mume wa Mama Dangote kafuata nini kwa Mama Dangote? Au brutiki kwenye Instagram?
Mama Dangote kwa Mama Dangote?
Kafuata nini kwa
Kwa maana yake umri Uncle Shamte maana kafuata nini kwa Mama Dangote?
Yaani maana yake Uncle Shamte sasa. Kafuata
Kwa sababu ukicheki umri wanaisigi watu umri wa Mama Dangote na Uncle Shamte tofauti kabisa. Lakini ni watu wale wale. Yaani Uncle Shamte sema tu anajitunza. Watu wanamuonaga ni mdogo, lakini yule mzee kaenda age.
Huyu hapa anasema kwamba huyo dada akianza kusema ataambiwa anakosea adabu Mama Dangote. Ila kusema kweli wa peke yako Mama D hakuna huyo Uncle Shamte. Lazima awe na mahali aweke mtu 80% na kwamba na mita 100 mguu. Ana maana gani?
Kwa anakuwa na mtu fulani sehemu fulani, afu anakuwa umbali fulani pia, yani ila na mtu anajiweka mbali na yule mtu lakini yupo naye kwa asilimia kama 80.
Kwa sababu kwamba huyu mkewe na kaza, kwamba huyu mkewe na kazaa na watoto watatu, sura baba yao mtupu. Basi tu mijanaume ya bongo inapenda kitonga. Hebu waza mara mbili. Kalima Story. Mama yake Nasibu umkatae. So kweli tena huyu mama ana mimba nyingine. Upo mkae kwa kutulia jamani. Kwa sababu kwamba huyu ni matangazo. Kuna sababu kwamba jamani naomba ni mtangazo kwa sababu kwamba ila Kalima Story wewe umemkosea adabu sana kiukweli. Hivi huyu mama si anaweza kukuzaa wewe kabisa Kalima Story? Mambo mengine kuwa na adabu basi.
Kuposti, unapoposti habari kama za kina mama hivi,
Lakini Kalima Story anakosa.
hajafanya kitu, hajatukana wala
Yeye amesema mama kweli wewe ni wa kugombana na mabinti mtandaoni.
mtandaoni. Sasa akamwambia, akamwita yule dada, akamwambia dada njoo uweze kujibu. Ni hatari.
Pia kwa sababu kwamba kwa ushauri kuhusu ngozi nalio matangazo watu wa biashara zao na nini, au sio?
Watu wa biashara zao. Wenye biashara zao mtandaoni.
Lakini kiukweli mambo ndo kama hivyo. Mambo yanazidi kutaradadi.
Mambo yazidi kuwa ya moto sana.
Insta inazidi kuwa tamu. Yeah?
Tunaburudika sisi, tufanyeje? Sasa kama burudani zinakuja zenyewe, inabidi tu kuwafikishia taarifa pia wahusika waweze kujua kinachoendelea ni nini.
Nakubali.
Kwa ni Mama Dangote alikuwa analalamika, anaongea kuhusiana na kitu ambacho kilitokea hapo kipindi cha nyuma, na aliweza kuulizwa na kina Juma Lokole na Dida.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.